Habari ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Gerard. Leo nataka tuzungumze kidogo juu ya mahusiano ya ndoa ama mahusiano ya watu wawili, mume na mke. Kwanza, tafsiri ya ndoa. Ndoa ni muunganiko wa hiari, kati ya mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana kuishi pamoja kwa kipindi fulani. Hiyo ni tafsiri fupi ya ndoa. Sasa twende moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu. Ili mahusiano yaweze kuishi kwa muda mrefu au yawe ya mafanikio kama wengi ambavyo wanapenda, kuna muunganiko wa vitu vingi sana ambao unachangia mahusiano kuwa ya mafanikio au ndoa kuwa ya mafanikio. Moja ya vitu vya msingi sana ambavyo vinaweza kusahaulika ama wengi wao wamekuwa hawatilii maanani kwa kujua au kwa kutokujua ni mambo mawili. Ni madogo sana kati ya mengi ambayo yanaifanya ndoa kuwa bora. Ni kusikia, kujua tafsiri kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia ni unaweza kuwa unasikia mambo yanazungumzwa au unasikia. Tafsiri halisi ya kusikia ni kusikia mazungumzo au mambo mengi ambayo hupati tafsiri yake. Lakini kusikiliza, tafsiri yake ni kusikia na kupata tafsiri sahihi ya kinachozungumzwa kwa wakati husika na mtu husika. Sasa kumekuwa kuna tofauti kati ya mwanaume na wanawake. Wanaume wana namna tofauti ya kutafsiri, kupata tafsiri ya mazungumzo au kusikia kinachozungumzwa, na wanawake vivyo hivyo. Wanaume wamekuwa ni watu ambao wako direct sana mazungumzo yao, na mara nyingi anachokizungumza huwa anakizungumza katika mtindo ambao ni rahisi mtu kumuelewa. Lakini tofauti kidogo ya wanawake, mwanamke taarifa yake haiko direct. Mara nyingi sana taarifa za wanawake ndani yao kunakuwa na mambo mengi sana, lakini anaweza kuwa na mazungumzo 10, 15, lakini lengo la msingi au zungumzo la msingi ni yale maneno mawili tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza ni namna gani unaweza kumsikiliza mwenzio na kupata tafsiri. Tuchunge sana tunapokuwa kwenye furaha ama tunapokuwa tumekwazana, nini tunazungumza, kwa sababu tunachokizungumza kinaweza kujenga au kumbomoa mmoja kati yetu kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanawake, kwa sababu Mungu amewaumba na kiwango kikubwa cha mazungumzo, mnatakiwa kujua ni nini mnaweza kuzungumza wakati gani ili mwanaume aweze kupata tafsiri ambayo mnaihitaji aipate. Hivyo hivyo kwa mwanaume. Mambo haya yanaweza kuwasaidia sana wanandoa kufikia lengo la ndoa kuwa ya mafanikio kwa muda mrefu. Kuachana sio sababu ya msingi wala haiwezi kuwa suluhisho, kwa sababu hata huko utakakokwenda utakutana na changamoto hizi hizi, kwa sababu kuna tofauti kati ya changamoto na matatizo. Huwezi kutumia mbinu za kusuluhisha tatizo ukazitumia kusuluhisha changamoto, na huwezi kutumia mbinu za kusuluhisha changamoto ukasuluhisha tatizo. Matatizo ni kama uchafu, mwanaume kuwa uogi, unanuka, kutojali na nini. Lakini changamoto ni zile tabia ambazo mtu anazaliwa nazo ambazo huwezi kumbadilisha. Kadri muda unavyozidi kwenda atajifunza, pengine zitapungua, lakini kuondoka kabisa wakati mwingine ni ngumu. Kwa hiyo unatakiwa kujua unadili vipi na changamoto, na hizi changamoto ndizo ambazo zinatufanya either tuwe bora kwenye ndoa ama tukazidi kuharibu mahusiano au ndoa zetu. Lakini changamoto zinaambatana na hii tabia ya kusikia au kusikiliza. Ukiwa mtu wa kusikiliza, ni rahisi sana kupata tafsiri na kuelewa nini mwenzako anakihitaji au anakimaanisha kwa wakati husika, na hivyo kuwasaidia sana kwenye mawasiliano yenu. Kusikiliza, tafsiri yake kuwa makini Na ambacho mwenzako anakuwasilishia. Ukiweza kusikiliza, itasaidia sana kupunguza mikwaruzano ambayo inatokana na kauli taarifa au inatokana na mawasiliano yenu kwa kauli zenu za mdomo. Wanaume hupenda kusikia kauli zilizo direct na zenye maana. Unapompa kauli tata huwa zinakuwa na taarifa tofauti na anaweza kuwa na tafsiri tofauti ambayo either ikaleta shida ama ikaleta kujenga. Hivyo hivyo kwa wanawake. Wanaume wanashauriwa kujifunza ni namna gani wanawake wanaweza kuwasiliana nao kwa urahisi. Wanawake wanaweza kusoma matendo zaidi au hisia zaidi kuliko wanaume. Wanaume hawaishi na hisia. Mwanamke unapotaka jambo lako lifanyike kwa mwanaume, lieleze akuelewe. Usikae kimya ukatarajia mwanaume atahisi kwamba unahitaji jambo fulani. Sio rahisi kwa mwanaume kuhisi. Wanaume ni watu wanaosikiliza na wanaopata kuelewa kwanza. Wao uhalisia unatangulia kuliko hisia. Tofauti kati ya mwanaume na mwanamke pia ni mwanamke hisia inatangulia kuliko uhalisia au kile kitu halisi. Lakini mwanaume hali halisi hutangulia, matendo hutangulia kuliko hisia. Wao wanafikiri kwanza alafu ndio wanahisi, wanawake wanahisi kwanza ndio wanafikiri. Kwa hiyo hii pia huathiri namna yetu ya kusikia na kusikiliza, au huathiri pia namna yetu ya kuwasilisha tunachohitaji mwenzetu asikie. Na huu ni mtazamo wangu. Unaweza kuwa na mtazamo wako wewe kufuatana na ulivyojifunza au ulivyoona, lakini huu ni mtazamo wangu kutokana na kujifunza, kuona waliotangulia kwenye ndoa na uzoefu wangu kwenye ndoa yangu yenye muda kidogo. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao watahitaji, kwa wale wanaoanza mahusiano au ndoa, inaweza kuwasaidia zaidi. Na wale ambao wako wamenizina wanaendelea, wanaweza kutumia hii kama kujifunza au kujikumbusha, kwa sababu naamini wengi wao wanafahamu. Na kwa wale wasiofahamu, ni nafasi ya kujifunza na kuanza upya. Asanteni.